Katika masiku kama haya yafaa Muislamu apotokee katika kujikurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amezungumza katika hadithi al-Quds ya kwamba hakuna jambo linalopendeza zaidi kwake yeye ambalo litamvuta mwanadamu karibu na yeye zaidi kama pale mwanadamu anapotekeleza mambo niliyomfaradhia, zile faradhi alizokufaradhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano as-salawatul khams, sala tano. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunapokuwa twaenda misikitini kuswali, tusiingie tu tukajifikiria nafsi zetu tukaswali tukatoka. Uislamu hautaki hivyo. Na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inapokuja yamchukua asalihu wa talih, mwema na mbaya, na hasatan yule ambaye kwamba alifunga kinywa chake na akaifunga akili yake, akakataa kufikiria, akakataa kufuatilia vipi ibadati zinavyofanywa, basi ndio adhabu humfikia yeye kwanza.